AliKiba amesema kwamba hata ukitenda mema vipi, inawezekana ukaja ukaenda motoni. Kwa nini amezungumza ish kama hiyo na ni kitu gani ambacho kimemtokea mtu mzima AliKiba ama KingKiba? Karibu sana, jiunge na sisi na ili wa kwanza kabisa kuzipata taarifa hizi na information hizi. Hapa ndo Home of Entertainment, zote zinakufikia. Niamini mimi, huwezi kuzinyaka wala kuzipata sehemu nyingine yoyote. Asante kama tayari umeshajiunga na sisi kwa kusubscribe, lakini kama bado ama ni kwa mara ya kwanza kabisa ndo umejoin na issue hii, basi jiunge kwa kusubscribe. Then baada ya hapo utakuwa tayari umeshatengeneza mazingira sasa ya kuweza kuzipata taarifa zote hizi kwa wakati. Alafu acha nikwambie, kama ulikuwa ufahamu bana, online unahitaji kuwa na simu yako ya mkononi kwa maana ya smartphone ama laptop, alafu uwe na bando tu. Baada ya hapo unakuwa na uwezo wa kuweza kustream live popote pale ambapo utakuwepo, zitakuwa zinakufikia. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point. KingKiba ama AliKiba kama watu wengi ambavyo wanamfahamu, ni moja kati ya wasanii mimi na wamention ama nawataja ambao wanapenda sana kuficha vitu vyao na hawapendi kabisa kuzungumzia issue ambazo ni personal, kwa maana issue binafsi ambazo zinamhusu yeye. Otherwise atazungumzia issue ambazo ni za kikazi, kwa maana ya muziki wake na vitu kama hivyo, ama lebo yake, na moja kati ya vitu ambavyo anaweza akavizungumza, lakini vitu vyake ambavyo pengine vinahusu maisha yake mara nyingi amekuwa havizungumzi wala amekuwa hapendi kuvisema, na nafikiri yuko tofauti kabisa na baadhi ya wasanii kama Diamond Platnumz, kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye huwa ana show off kwa kiasi fulani, tofauti na mtu mzima AliKiba ambaye amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye hapendi sana kuzungumza ama hapendi sana kuweka vitu vyake public. Juzi kati kwa mara ya kwanza kabisa, kama ambavyo nakwambia, ni kitu ambacho huwa hakifanyi mara nyingi, lakini juzi kati aliposti picha ya mtoto wake kupitia kwenye page yake ya Instagram kwa mara ya kwanza kabisa, na hakuandika vitu vingi sana, aliandika tu alhamdulillah, then akaacha hivyo, ikawa imepita hivyo. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza, ni mtu ambaye anapenda sana vitu vyake visizungumziwe ama visisemwe semwe sana kupitia kwenye mitandao ama huku mtaani. Kupitia kwenye moja kati ya interview, AliKiba anasema kwamba unaweza ukatenda mema na bado usiende mbinguni, kwa maana ya kwamba unaweza kumsaidia mtu na bado usiweze kwenda mbinguni, kwa sababu anasema kwamba msaada ama kile kitu ambacho unakifanya pengine unafikiri inaweza ikawa na njia, lakini umetenda mazuri mangapi? Sio moja tu basi ukaanza kuzungumza na kuanza kujisifia. Lakini pia amezungumzia issue ya watu kushow off. Amesema kwamba Tanzania sio Marekani, kusema kwamba unaonyesha onyesha vitu vyako ama sema unamiliki kitu hiki, unamiliki kitu fulani. Amesema kwa upande wake si issue ambayo anakuwa anaipa kipaumbele sana, na amekuwa hapendi sana kuzungumza kwenye hicho. Lakini pia kumbuka kwamba ulichonacho inawezekana muda wote Mungu akakichukua ama akakiondoa kwako. Kwa hiyo pia sometimes si kitu kizuri sana kuweza kujiproud ama kuweza kujivunia sana kwenye kile ambacho mtu unakuwa nacho ama kwenye kile ambacho unakuwa unakifanya. Sasa hivi AliKiba ni moja kati ya watu ambao pia wana record label ya Kings Music. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo kupitia muziki wake ambayo ameweza kuyapata, na nafikiri ni kitu ambacho anaweza akakizungumzia. Lakini pia anamiliki brandi ya Mo Fire ambayo ni ya kwake pia. Lakini pia Rockstar wameweka kitu kidogo pale kupitia kwenye ile issue ambayo ana Irani mtu mzima AliKiba. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo inawezekana amefanikiwa mtu mzima AliKiba, na ni vitu ambavyo amekuwa akivizungumzia mara nyingi sana. Huwezi kusikia kwamba AliKiba anazungumzia magari ama anazungumzia nyumba ama anamzungumzia mke wake ama ameingia maybe kwenye skendo ya mwanamke fulani ama superstar fulani. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni cool sana, na of course vitu vyake vinakwenda kama kawaida. Nafikiri hicho ni kitu kizuri ama ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Young Killer aliulizwa ni kiki gani ambayo ameshawahi kuitumia, akasema kwamba hajawahi kuitumia. Hebu nikumbushe vizuri kama mtu mzima AliKiba pia ameshawahi kutumia kiki ya aina yoyote kwenye industry ya muziki huu na kiki ile ikamfikisha sehemu fulani. Nikumbushe ni kiki gani, kwa sababu kwenye mafaili yangu nimejaribu kupitia sijakutana nayo. Maybe nimewezekana nimesahau. Kwa hiyo pia ambayo unatufuatilia unaweza kutuambia kama una kumbukumbu vizuri kwenye kiki ambayo AliKiba ameshawahi kuitumia. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa pia ni moja kati ya watu ambao hawaamini kwenye hicho kitu ama hawaamini kwenye kiki, ila anaamini kwenye kufanya kazi nzuri, lakini pia anaamini kabisa kwamba si kila msaada ambao unaofanya basi utaenda peponi ama utaenda mbinguni. Comment yako ni ipi? Drop your comment kupitia kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na mtu mzima AliKiba. Na ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa hizi na information hizi, niamini mimi, subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Heshima kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi na bado wanaendelea kutufuatilia. Mimi nakuheshimu sana, wewe ni mtu muhimu sana. Lakini kama ni kwa mtu kwa mara ya kwanza ndo umejoin na sisi, basi ni ruksa kuweza kubonyeza kidude cha subscribe, then baada ya hapo unakuwa tayari umeshajiunga na familia hii. Nisikilize mimi, online unahitaji kubeba TV, unahitaji kuwa na smartphone ama laptop, alafu hiyo imejaa bando, basi unaweza kustream chochote kile ambacho unataka kukitazama kupitia YouTube. For now mimi natia nukta, big nukta. Next time tarudi hapa na takuja kujulisha ni kitu gani kingine ambacho kitakuwa kimeingia kwenye trend ama kitakuwa kinazungumziwa sana kwenye kodi za 255. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanicheki tukapiga story nyingine kibao. Jina moja tunatumia ni Real Boy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata conductor wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.